Nchi kavu, maana nishavurugwa kwenda siku za usoni, thamani yangu itapanda mie, sina hofu. Shajikomvisi ili mapenzi niyachukie, sio rahisi eti ya nyuma nipoteze, ila kichwani na vimaneno vya shombo ulonena kinywani, ninakula makombo. Zile mbwembwe kukupenda nishavunjika mudi, kushea nisivyopenda kuwachaga sina budi, ila kichwani na vimaneno vya shombo ulonena kinywani nashindwa.
Mtazamaji katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet ukiwa na mimi Betty Omara na niko naye hapa Emmy Sango mwenye video ambayo umeweza kuitazama hivi punde tu katika Live Entertainment. Na mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Mara tumeambiwa tumevaa wote black, mara sijui tumeambizana sijui nini.
Yeah.
Kweli tumeambizana? Hebu ambia watazamaji maana mimi.
Hapana, hatujaambizana bwana.
Okay, hii ndio nyimbo yako official.
Yeah.
Inakwenda kwa jina la gani? Kwa jina gani?
Sitoweza.
Sitoweza. Okay. Official video, official song.
Official video, official song.
Okay, iko ni mara ya kwanza kabisa ndio umetoa.
Ndio.
Tueleze mtazamaji angependa kujua kwanza Emmy Sango ni mtu wa aina gani, amefanya nini mpaka kafikia hapa katika hatua ya kutoa wimbo na video wa Sitoweza.
Kwanza kabisa nilianza kufanya shughuli zangu za kimuziki nikiwa Mwanza. Nilikuwa chini ya K Record, chini ya producer Lollipop. Kwa hiyo nilivyokuwa nafanya nilikuwa solo artist lakini sikuwa na management. Ikabidi ni move sasa katika harakati za kutafuta management, nikawa nimekuja huku Dar. Nikawa nimepata management, ndio nikatoa wimbo wangu Sitoweza.
Okay. Kwa baada ya kupata management ndio imekusukuma wewe kufanya muziki, kutoa muziki wako huu. Okay, changamoto ilikuwa ni ipi haswa katika safari yako? Maana inaonekana kila mtu anasema anakuwa anapitia changamoto, hata kama anaonyesha mafanikio fulani au kufanya kazi yake vizuri, lakini anapitia changamoto.
Kwa upande wangu naweza kusema sijakutana na changamoto za kiivo, za kawaida, kwa sababu kwanza mimi tofauti na kuimba ni mtunzi wa nyimbo, Ndio, na wimbo wangu nimeandika mwenyewe na baadhi ya nyimbo za watu zingine nimeandika.
Mwandishi. Okay.
Kwa hiyo pia kwangu haikuwa ni ngumu kwa sababu watu walivyokuwa wananipokea, yani kwanza ni mtoto wa kike afu walikuwa wananishangaa una uwezo wa kuandika. Kwa hiyo kusema na ukweli tangia naanza, nimeanza napata support nzuri. Sijakutana na changamoto za kiivo.
Okay. Ni watu aina gani ambao umeweza kuwaimbia? Wengine ni mastaa tayari katika soko la muziki?
Nishakutana na mastaa wengi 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 katika harakati zangu.
ambao umeshawahi kuwaandikia?
Kuna star ambaye ndo tupo kwenye process za kumwandikia wimbo. Kwa hiyo utakapokamilika nadhani ndo nitazungumzia. Lakini pia kuna baadhi ya project za Ruby Band nimeshiriki kama mtunzi.
Kumbe ndio maana naona kama vile style kidogo za Ruby Ruby zipo.
Ruby Band, Ruby Band.
Ruby Band.
Ya wakaka wale wanne.
Okay. Lakini kidogo kama una ile style ya Ruby nini? Okay, soko la muziki kidogo ni gumu na nimeona umekuja kwa kiasi fulani uko vizuri and unafanya vizuri. Labda wewe umejipanga vipi kupambana katika soko hili, kwa sababu inaonekana soko kila siku linazidi kukua na wasanii ni wengi wanazidi kuchipukia na kuonyesha uwezo wao wa kimuziki kila kukicha. Wewe umejipanga vipi kama Emmy Sango?
Nimejipanga kwanza kabisa mimi kama msanii mwenyewe, kwa sababu hauwezi kusema unaweka mazingira ya vitu vingine lakini wewe mwenyewe msanii hujajiweka katika mazingira mazuri. Kwa hiyo nimehakikisha kwamba niko vizuri katika upande wa kuimba, katika mashairi yangu, lakini pia katika management pia kuhakikisha tunayafikia malengo ambayo tumejiwekea.
Ni malengo yapi ambayo nyinyi mmejiwekea kama wewe kama msanii lakini wao kama management?
Kuhakikisha nafanya audio nzuri, inapata promotion, inafanya video nzuri na promo pia inakuwa kubwa. Ina maana inavuka mipaka ya baadhi ya sehemu. Yeah.
Wadada mara nyingi wanakuwa wanapewa lawama ya kwamba anaanza vizuri, baadaye anakuja anaboronga kutokana na sifa anazopewa ama analewa, you know, like vitu vinatokea tokea hapa katikati, labda anapewa, anapata pesa nyingi, shows nyingi, kwa anakuwa anasema ah, bana ndio hivyo tena, nishakuwa Emmy Sango basi tulieni.
Mimi nadhani hiyo inategemea kabisa na kujitambua, kwa sababu kama mtu unajua unafanya nini na unataka kufika wapi, sidhani kama unaweza eti kulewa na sifa, kwa sababu una ndoto ya kufika sehemu. Ina maana lazima kila siku ufanye juhudi kuhakikisha unafika pale ambapo unataka kufika. Yeah. Kwa hiyo mtu akifanya hivyo mimi nadhani anakuwa haelewi nini anataka. Yeah.
Okay. Mtazamaji, huyo ni Emmy Sango ambaye niko naye hapa studioni katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet, ambapo amekuja na wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Sitoweza. Tupate kutazama video yake.
Nimekuwa mjinga kumulika mwangani, kweupe hadharani, napiga mbizi nchi kavu, maana nishavurugwa, kwenda siku za usoni thamani yangu itapanda mie, sina hofu. Shajikomvisi ili mapenzi niyachukie, sio rahisi eti ya nyuma nipoteze, ila kichwani na vimaneno vya shombo ulonena kinywani, ninakula makombo. Zile mbwembwe kukupenda nishavunjika mudi, kushea nisivyopenda kuwachaga sina budi, ila kichwani na vimaneno vya shombo ulonena kinywani, nashindwa kujifosi tena nikupende, sitoweza. Wow. Nashindwa kujifosi tena nikupende, sitoweza. Yeah. Ukupenda ulivungavunga ukachora na tatu, hadhi yangu ikawa kiyoyozi nilipo za joto tu, tairi la akiba kwenye pancha unanihitaji, nikisema nilipe nitalipa mangapi na ya nini, inabidi kusahau, ila kwenye mapito nisirejee, wala sijidai, sinijaji vibaya, sitokuraghai, siwezi tena mwaya, ila kichwani na vimaneno vya shombo ulonena kinywani, ninakula makombo. Zile mbwembwe kukupenda nishavunjika mudi, kushea nisivyopenda kuwachaga sina budi, ila kichwani na vimaneno vya shombo kujifosi tena nikupende, sitoweza. Wow. Nashindwa kujifosi tena nikupende, sitoweza. Yeah. Nashindwa kujifosi tena nikupende, sitoweza. Wow. Nashindwa, sitoweza.
Mtazamaji, hiyo ndio video yake Emmy Sango ambayo niko naye hapa studioni katika Live Entertainment na inakwenda kwa jina la Sitoweza. Production yako nzima ulifanya wapi? Kama unasema kama naijua pale, sijui Koko pale kuna majani majani hapo kuna beach.
Yeah, video ilifanyikia Koko pia na Mbezi.
Ana Mbezi.
Yeah.
Okay, kwa hapa yote ni Dar es Salaam. Okay, changamoto za kufanya production ya video zilikuwa ni zipi?
Sijakutana pia na changamoto sana. Kwanza kabla ya kufanya kazi tulikutana na director. Kwa hiyo tukawa tushakaa chini tumepanga mimi nifanye nini na yeye ataandaa vitu gani. Kwa hiyo siku tunafika location ilikuwa tu ni utekelezaji.
Lakini wewe ndivyo ulivyotaka video iwe ama ulikuwa na picha nyingine kichwani mwako kwamba nataka kidogo iwe hivi, sema ndio ikashindikana au ndio ikawa inatakiwa na iwe hivi lakini sasa ndio hivyo na you know.
Hapana.
Ndio hivyo hivyo video ilivyofanyika.
Ndivyo ulivyokuwa unataka wewe, ulivyokuwa unaimba nyimbo unapata picha hiyo katika.
Ya, maana Sitoweza ni idea inayomzungumzia mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano, lakini yale mahusiano yalivunjika. Wakati amevunjika, aliyemsababishia kuyavunja ni mwenza wake. Kwa hiyo yule mwenza wake baada ya muda tena anataka warudiane, afu yeye anakuwa yuko tayari kurudiana yeye. Kwa ndio hivyo.
Okay. Mipango yako mingine baada ya kutoa video hii na wimbo huu wa Sitoweza ni ipi?
Kuna project nyingine inafuata muda sio mrefu, kwa hiyo hivyo.
Msanii gani ambao ungependa kufanya naye kazi hapa Tanzania kwanza?
Kwa sasa hivi mimi sifikiri kufanya collab kabisa.
Kama ukifikiria baadaye kufanya collab,
Nadhani labda Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee kwa nini?
Anani-inspire. Pia napenda uwezo wake wa kazi. Kwa hiyo ikitokea nataka kufanya collab, labda naweza kumfikiria yeye.
Kwa nini hutaki kufanya collaboration kwa wakati huu?
Kwa saizi kwanza mimi na management yangu tumejipanga kuachia project ambazo nimesimama mwenyewe kwanza. Ya, baada ya muda fulani utakapokuwa tayari nitafanya collab.
Na nje ya nchi, like kimataifa, ungependa kufanya collaboration na nani?
Kimataifa. Yemi Alade.
Kwa nini wote wanawake?
Basi tu kwa sababu pia Yemi namkubali, anani-inspire, pia na ukubali uwezo wake wa kazi.
Kwa katika nyimbo zako utakuwa unashirikisha wanawake sana.
Sasa unajua kwenye kumshirikisha mtu hapo tu umeniuliza, lakini pia wimbo waga unaongea unamhitaji mtu wa namna gani. Pengine unaweza kumhitaji mtu wa kuchana.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo
Lakini kwa jinsi ambavyo wewe unaonekana kuvutiwa sana, umevutiwa na Vanessa Mdee pamoja na Yemi Alade.
Ndio hivyo.
Okay, that's good. Una lipi la kumwambia mtazamaji Mtanzania ambaye anatazama sasa hivi Morning Trumpet kwamba Emmy Sango yuko hapa na anafanya nini, na labda lolote ambalo unataka kumwambia mtazamaji?
Kwanza kabisa nashukuru kwa mapokezi. Kazi mpaka saizi inanipa moyo, imepokelewa vizuri. Lakini pia Watanzania wanipokee, wanipe support. Siwezi kufika pale ambapo nataka kufika bila wao. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mtunzi wa kike. Watunzi wa kike ni wachache nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo wanipe support kama mtunzi, kama mwanamuziki, na waahidi nitafanya vitu vizuri na vikubwa kabisa.
Sawa kabisa. Lingine nilikuwa kuuliza mpaka nimesahau ulivyokuwa unaongea. Mapokezi ya nyimbo yako yako vipi? Ukiangalia ni muda ambao umeweza kutoa video na wimbo. Umetoa video na wimbo kwa pamoja?
Vilipishana kama wiki moja au mbili.
Mapokezi yake yako vipi?
Mapokezi yako vizuri kwa sababu pia ndo ujio wangu wa kwanza, lakini pia naona imenifungulia njia na pia inaniwekea urahisi wa project inayofuata.
Umepima vipi? Yaani kwa kipimo kipi ambacho umekitumia kwamba ujue kwamba nyimbo yako imefanya vizuri?
Kwanza kabisa napata comment nyingi katika peji zangu za social network. Like, yeah, kwa hiyo napata comment nyingi, kwa hiyo naona kabisa kumbe watu wananifuatilia. Pia YouTube, video iko YouTube, watu wanacheki, wana comment, kwa hiyo nakuwa naona kwa kiasi fulani kumbe nimepiga hatua fulani na watu wanaangalia kazi.
Wapo wale ambao unajua ambao pita tu bana, unajua tena.
Comment.
Kwenye comment.
Nashukuru Mungu mimi sijakutana na comment mbaya.
Iwapo utakutana nayo itakuwaje?
Basi nitapokea.
maana unajua kuna zile comments ambazo yani hata kama hutaki kuongea utaongea.
Inategemea sasa, kwa sababu shabiki ana uhuru wa kuongea kile ambacho anajisikia. Kwa hiyo nitaendana naye na jinsi alivyoandika yeye, mimi nitamchukulia kawaida. Mimi ni msanii, kwa hiyo najifunza pia kupitia comment za watu. Yeah.
Okay, nashukuru sana Emmy Sango.
Asante sana.
Okay, mtazamaji, huyo ni Emmy Sango ambaye alikuwa naye hapa katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet akitambulisha wimbo pamoja na video yake ambayo inakwenda kwa jina la Sitoweza. Nahitimisha kipengele hiki cha Live Entertainment, lakini pia ndo nahitimisha kipindi hiki cha Morning Trumpet kutoka hapa Azam 2. Jina langu ni Betty Omara, mwenzangu alikuwa ni Patrick Nyembera ndani ya kipindi hiki cha Morning Trumpet. Bye bye. Endelea kuangalia Azam TV.
Tairi la akiba kwenye pancha unanihitaji, nikisema nilipe nitalipa mangapi na ya nini? Inabidi kusahau, ila kwenye mapito nisirejee, wala sijidai, usinijaji vibaya, sitokulaghai, siwezi tena mwaya, ila kichwani na vimaneno vya shombo ulonena kinywani, ninakula makombo. Zile mbwembwe kukupenda nishavunjika mudi, kushea nisivyopenda.
Maneno vya shombo kujifosi tena nikupende sitoweza. Wow. Nashindwa kujifosi tena nikupende sitoweza. Yeah. Nashindwa kujifosi tena nikupende sitoweza. Wow. Nashindwa sitoweza.
Kristo, Kristo.
Mbona unavyocheza toka muda ungekuwa hapo ungenivunja, maana viuno navyokata haki ya Mungu ningekufa aswe.
Emmy Sango.